Baba amepokea ripoti ya matokeo ya shule kutoka kwa kijana wake. Huyu baba anaitwa Damian na huyu kijana wake anaitwa Rex. Damian akafurahishwa sana na matokeo ya kijana wake. Masomo yote amefanya vizuri sana na ameshika nafasi ya pili darasani. Wakati Damian anafurahia matokeo ya Rex, mama yake Rex aitwaye Mabel akaja. Rex na Damian kwa kuamini mama atafurahishwa na matokeo mazuri ya Rex, mama akauliza, kama umekuwa mtu wa pili, nani amekuwa mtu wa kwanza? Mama, ni nani? Ni Sharon. Mabel akamuosha kibao kizito Rex. Kwa nini ameruhusu Sharon amempita? Ulikuwa wapi mpaka Sharon anakuwa mtu wa kwanza? Umeruhusu kidemu kama Sharon kikupite? Mama, nimejitahidi vya kutosha. Hakuna cha kujitahidi hapa kama Sharon akikupita. Embu nisikilize vizuri. Sitojali umekuwa mtu wa 200 darasani. Ninachokiangalia ni Sharon awe nyuma yako. Akiwa mbele yako kwangu ina maana umefeli na sitoruhusu hilo litokee. Hivi Mabel, una uhakika unakisikia kinachotoka mdomoni kwako? Niache, naongea na mwanangu. Mimi pia ni mwanangu. Amekuwa mtu wa pili darasani na bado umekasirika. Nimekasirika kwa sababu aliyekuwa mtu wa kwanza hana vichwa viwili na ni mwanamke. Mabel, una uhakika una hasira kwa kuwa ni mwanamke au kwa kuwa anaitwa Sharon na ni mtoto wa Vera? Mabel akamtupia Rex ripoti yake na kumwacha Damian na Rex. Damian akampa pole na moyo Rex asijali, amefanya vizuri sana darasani. Damian aliporudi chumbani akamwakia Mabel kwa nini hasira zake juu ya Vera anamuingiza hadi Rex. Mabel hataki, hawezi kuruhusu msichana yeyote hususan Sharon ampite kijana wake. Hilo halipo tangia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wake. Huku upande wa pili, Vera ambaye ndiye mama yake Sharon amekuja na zawadi za Sharon. Sharon akafurahi sana kupokea zawadi kutoka kwa mama yake. Vera akamwahidi Sharon akiendelea kumburuza darasani Rex ataendelea kumletea zawadi. Umenifanya nijivunie sana wewe kuwa wa kwanza, Rex kuwa nyuma yako. Umenifanya siku yangu kuwa nzuri sana, sio siku tu, maisha yangu yote. Huku shuleni vita bado inaendelea. Rex akaingia darasani akiwa na rafiki yake wakipiga stori za hapa na pale. Rex bila kujua akakaa kwenye kiti chake, kumbe alitegeshewa maji. Najua hii ni kazi yako, ni utoto au ndo tuseme unafunza kichwani? Unaongea na mimi au unaongea peke yako? Naongea na wewe mpuuzi. Unaniita mimi mpuuzi? Haya, niambie nimekukosea wapi au kisa nimekupita kwenye mtihani? Huyu demu ina maana ajue nimejifelisha kwa makusudi. Jamani, mmemsikia huyo? Sijafaulu kwa usamaria wema wake. Acha nikuulize, ina maana umejifelisha kwa makusudi ili nifaulu? Ndiyo, nimefanya hivyo ili ujihisi una umuhimu duniani. Na nakuonya, ukithubutu kuufanya huu ushenzi tena, nitakubutua kama mwizi. Utanipiga kama mwizi? Acha nione ukijaribu. Sharon akaenda kuchukua maji yake ya kunywa na kumwagia Rex. Kilichofuata baada ya hapo ni ugomvi mzito. Taarifa zikafika kwa Vera. Yaani ukitaka kumkosha Vera, mwambie kuna baya limemtokea au umemfanyia Rex au Mabel. Hapo utakuwa mtu wa maana sana kwake. Kutokana na timbwili alilolianzisha Sharon kwa Rex, Vera akamuuliza Sharon atahitaji zawadi gani. Sharon anataka viatu, aliviona mtandaoni japo vina bei kubwa sana. Vera akamtoa hofu Sharon, hilo ni jambo dogo sana kwake. Upande wa pili, Rex anachezea kipondo kwa kuruhusu kupigwa na Sharon. Rex akachezea mikanda ya kutosha kutoka kwa mama yake. Baada ya muda, Damian akapita chumbani kwa Rex. Damian akamuuliza Rex ni nini kilitokea kati yake na mama yake. Damian akafoka ni kwa nini ameruhusu Rex kupigwa na mwanamke, lakini Rex anasema ni baba yake mwenyewe ndiye aliyemkataza kumpiga mwanamke yeyote. Rex yupo tayari kupokea kichapo hata ikiwa ni kila siku, lakini hatothubutu kumpiga mwanamke. Damian akampa somo zito Rex. Amefika kwenye umri wa kutambua kipi ni kibaya na kipi ni chema, na haijaandikwa sehemu yoyote kuwa mzazi hakosei. Mzazi anakosea, asiwe muoga kufanya maamuzi yake. Na kulipopambazuka tu tayari Sharon akaja kukiwasha kwa Rex. Rex akashindwa kuvumilia, akataka kumnasa kibao Sharon. Huku Sharon akiwa anamwelezea shoga yake ni kwa nini kila akimwona Rex ni lazima asababishe ugomvi. Sababu kubwa ni zawadi za mama yake. Shoga yake akamshangaa, haoni kama huu ni utoto wa kiwango cha lami? Ni mama gani anayeweza kumlazimisha binti yake aingie kwenye ugomvi na mwanaume? Hili sio Jambo la kawaida hata kidogo. Maneno haya yakamwingia Sharon. Wakiwa wanapata chakula cha usiku, Vera akamuuliza Sharon kama kuna timbwili lolote amelianzisha shule. Hapana mama, hakuna chochote kilichotokea. Ina maana haujajaribu hata kidogo kumchokonoa Rex? Hapana, sijafanya. Makubwa imekuwaje? Sikupata njia ya kufanya balaa langu. Alikuwa ananikwepa. Hatimaye dawa imeshaanza kumkolea. Mama, naweza kukuuliza kitu? Ndiyo, uliza. Ugomvi wako na Mabel chanzo ni nini? Kwa nini unaniuliza swali la kishenzi namna hiyo? Nilitaka kujua tu. Kila mkionana ni lazima mpigane. Na sasa ni mimi na Rex. Hivi ushaanza kuugua uchizi eh? Unawezaje kuniuliza mama yako swali kama hilo? Una shida kwenye fuvu lako au sio? Unauliza maswali ya ajabu kwa mama yako? Unahisi sijui ninachokifanya eh? Leo Sharon ameyatimba kwa mama yake. Sharon akaambulia patupu. Baadaye Sharon akaja chumbani kwa Vera. Sharon akamuomba radhi Vera kwa kumuuliza swali ambalo mama yake hakupendezwa nalo. Vera akamsamehe, lakini akamtaka kutokuja kumuuliza tena hilo swali. Kulipokucha, Mabel akamuita Rex na kumwomba fanye jambo kwa ajili yake. Akamtaka ampige Sharon. Rex akasita, lakini akakubali ili amridhishe tu mama yake. Rex akavizia Sharon akiwa anakuja na mama yake, akajificha na akarusha chupa. Kwa bahati mbaya haikumpata Sharon, ikampata mama mtu asiye na mwana aelekee jiwe. Mama na mama mwenzie, watoto kwa watoto wakaanza kuzichapa. Kulipokucha huku shuleni, mmoja akijibu swali ni lazima mkandie mwenzie. Kamba ikakatikia pembamba sana, wakaanza kupigana. Kesi ikafika mpaka kwa mwalimu mkuu. Hivi nyie mna shida gani? Mwalimu, mwenye shida ni huyu mjinga. Ana baba lakini anamwacha mama yake amuongoze kama gari bovu. Maneno yake ni ya shombo, ni kutokana hana baba. Usimwongelee baba yangu. Alianza kumwongelea ni nani? Mara 10 ya mama yako ni mama yangu, sio jikeshupa kama mama yako. Unasemaje wewe? Inatosha! Hamna heshima hata kwa wakubwa zenu, si ndio? Kesho nataka wazazi wenu waje. Mzazi atakayeshindwa kuja, mtoto wake aisahau shule. Haya, poteeni. Rex akaja kumletea hizi taarifa mama yake. Mabel haogopi chochote, akamwambia Rex asijali, hawezi kufukuzwa. Kwanza baba yake ndiye anayechangia pesa nyingi kwenye michango ya shule. Kesho atatimba shule bila wasiwasi wowote. Huku kwa Vera na Sharon nako ni mbwai mbwai tu, hawababaishwi na mtu yeyote. Kesho Vera atatimba shule. Kesho yake kweli Vera na Mabel wakaja shule kukutana na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu hakupata hata nafasi ya kuwasikiliza wazazi, wakaanza kurushiana maneno wao kwa wao na mwishowe wakaanza kupigana. Rex akiwa na rafiki yake. Rafiki yake akamtaka Rex ajaribu kutafuta ufumbuzi wa ugomvi wake na Sharon. Embu angalia mpaka anataka afukuzwe shule. Kaka, sahau kuhusu hilo, hawawezi kunifukuza shule. Huku Sharon yupo na shoga zake wakiwa wanapita, Sharon akamuona Rex. Sasa Sharon akawa anawashwa kufanya ugomvi kwa Rex, akaenda kuchukua gongo. Rex akiwa hana hili wala lile, Sharon akampiga Rex na gongo la kichwa. Baada ya kufanya balaa lake, Sharon akakimbia. Rex akarudi nyumbani akiwa na bandage kichwani. Mabel akashangaa, Rex amekutwa na kitu gani? Rex anasema hii ni kazi ya Sharon. Sharon hana amani, hajui kama Rex ni mzima au kafa. Vera akamtuliza Sharon asiwe na wasiwasi kabisa, hakuna kinachomshinda. Mabel na Rex. Vera na Sharon wakakutana ulingoni. Mabel akamtaka Rex amkunje Sharon. Rex akaanza kumnyuga Sharon. Mabel akadili na Vera. Baada ya Rex kumaliza shughuli yake akakimbia. Sharon naye akakimbia. Vera akarudi nyumbani akamwita Sharon na hakuna aliyeitika. Vera akapiga simu ya Sharon, simu inaita humu humu ndani na mwenye nayo hayupo. Hapo ndipo Vera akazidi kuchanganyikiwa. Huku kwa Mabel, Damian anamtaka mwanaye, ikitokea chochote kimemkuta Rex, Mabel atajielezea kila kitu, lakini akiwa kaburini. Msako wa kutafuta Rex na Sharon ukaanza. Kila mama anamtafuta mwanaye kila kona. Sharon na Rex wamejificha kwenye mjumba mbovu. Rex akamwomba Sharon asirudi nyumbani sasa hivi, kwa maana haitosaidia chochote zaidi ya lawama tu. Rex akaapa kumlinda Sharon kwa chochote kikitokea. Kulipokucha, Sharon akarudi nyumbani. Vera akawaka ni kwa nini Sharon amelala nje. Nilikuwa sehemu inayonipa amani, hii nyumba hainipi amani. Wewe mama haunipi amani, nahitaji amani. Huku kwa Rex, Mabel anafoka ni wapi alipokuwepo Rex. Rex hataki kushiriki vita ya mama yake dhidi ya Vera, amechoka na yupo tayari kupokea adhabu yoyote kwa maamuzi hayo. Wakati wanaongea hayo, Damian alikuwa anasikia kila kitu, akampa kumbato zito Rex kwa kuwa mwanaume. Rex alipoondoka, Damian akampa onyo Vera, ikitokea Rex ametoroka tena kwa ajili ya mama yake, basi huo ndio utakuwa mwisho wa ndoa yao. Kulipokucha, Vera ameandaa kifungua kinywa. Sharon akamwambia Vera anawahi shule, pia Rex anamsubiria. Vera akashtushwa na hizi taarifa. Huku kwa Rex, Sharon yupo nyumbani kwao anamsubiria. Mabel akaja na kufoka, amekuja kufuata nini hapa? Rex akamchukua haraka haraka Sharon na kuondoka zao. Urafiki kati ya Sharon na Rex ukazidi kunoga mpaka marafiki zao wakashangaa, imekuwaje Simba na Yanga wamekuwa marafiki? Ukiachana na shule, hata jioni ilipoingia wakiwa wapo nje kwenye parking wanapiga story za hapa na pale. Baada ya muda Mabel akaja akafoka sana ni kwa nini Rex yupo nje muda huu, tena mbaya zaidi na mtoto wa mshenzi. Mabel akamtaka Rex aingie ndani. Rex akagoma kuingia ndani, anasema mpaka atakapomaliza mazungumzo yake na Sharon ndipo atakapoingia ndani. Mabel likamshuka akaingia ndani peke yake. Baada ya Mabel kunyanyua mguu wake, Vera naye anaingia. Tofauti na Mabel anayeweza kumezea kitu, Vera akaanza kufoka, ni kwa nini Sharon mpaka muda huu yupo nje tena na mtoto wa mwendawazimu? Sharon anasema ana mazungumzo kidogo na Rex, akimaliza tu ataingia ndani. Vera akaapa kama Sharon hatonyanyua miguu yake muda huu kuingia ndani, basi atamvunja vunja. Basi Rex akamsihi Sharon aingie tu ndani kama mama yake anavyotaka. Rex akaagana na Sharon. Sharon akaingia ndani. Baada ya Sharon kuingia ndani, huku nje Rex akayoga matusi, iwe mwanzo na mwisho Rex na Sharon kukutana. Rex alipoingia ndani, wakenge, hey, nimejikaza wiki nzima, kila siku unaenda naye shule, unarudi na Sharon mmeshikana mikono na sijaongea chochote, na sasa una ujasiri wa kukaa nje ya nyumba yangu na yeye? Hauna heshima tena kwangu eh? Rex, umemaliza? Umenipiga. Kwa hiyo nauliza kama kuna chochote ulichokibakisha. Nataka nikalale. Unaongea na mimi mama yako kama hivyo? Mama, umenipiga. Na kama kuna kingine unachotaka kukifanya, basi tafadhali naomba ukifanye. Acha nikwambie mama, hakuna chochote kitakachotuzuia mimi na Sharon kuwa marafiki. Kama kuniua kutakufanya uwe na furaha, basi fanya hivyo. Mabel hakuamini haya yanayotoka kwenye kinywa cha Rex. Huku kwa Sharon na yeye anapitia changamoto zake. Vera amekasirishwa sana na kitendo cha Sharon kukaa na Rex, hivyo akaona ili kuyamaliza haya yote, acha tu amfungie mlango chumbani, hakuna kutoka. Kesho yake asubuhi, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Sharon. Vera akaja na keki na zawadi za kutosha kwa ajili ya mtoto wake. Sharon hakutaka mambo mengi, akakataa kila kitu kutoka kwa mama yake. Keki na pati atakayofanyiwa ni kwa ajili ya kusherekea nini haswa? Kusherekea kwa chuki na hasira za mama yake kwa mama yake Rex au ni kipi? Kwa mwaka mzima alichokivuna ni ugomvi na chuki tu. Je, ni hivyo vinavyopaswa kusherekewa? Basi yote kwa yote, Vera akamuuliza Sharon, je, anataka zawadi gani? Chochote atakachohitaji atapewa. Sharon anasema anachokihitaji ni maisha yake tu. Kivipi? Tangia amezaliwa amekuwa akiishi maisha kwa ajili ya kumfurahisha mama yake, kwa ajili ya kuikomoa familia ya kina Rex. Hajawahi kupata fursa ya kuamua na kuishi maisha yake. Hapa sasa kiziwi akawa ameng'atwa sikio. Yalikuwa ni maneno machungu, lakini ndiyo dawa. Dawa yenyewe ikaanza kwenye kutibu tofauti ya Mabel na Vera. Vera akaja kwa Mabel na kueleza nia yake ya kusuluhisha ugomvi wake na Mabel. Sasa ni nini kilitokea mpaka wawili hawa wana vita kubwa kiasi hiki? Kumbe wawili hawa ni mashosti wa muda mrefu. Ukitaka Vera afe na wewe muongelee vibaya Mabel, na vita ya Vera ndiyo vita ya Mabel. Sasa Mabel alikuwa na kaka yake. Ili undugu usiende mbali, kaka mtu akawa kwenye mahusiano na Vera. Mahusiano ya Vera yalikuwa mazuri haswa kwenye macho yetu, lakini huko ndani yalikuwa ni mahusiano yenye changamoto sana. Hebu fikiria, kuna siku wakiwa wametoka, kaka yake Mabel akapata ajali kutokana na ulevi wake na akamtelekeza Vera, lakini polisi walipokuja kuchukua maelezo, Vera alijivisha mabomu. Ajali imetokea kwa uzembe wake na sio mchumba wake ambaye ni kaka yake Mabel. Sio hii tu, ni mara nyingi alikuwa akipigwa na hawezi kumwambia shoga yake ambaye ni Mabel, sababu hakutaka alete picha mbaya kati ya mtu na kaka yake, hivyo akaamua kuyameza tu. Vipigo vilipozidi, Vera akaona akimbie, ndipo kaka yake Mabel akatishia kujinyonga na mwishowe akajinyonga. Mabel kusikia hii historia iliyofichwa miaka yote hiyo, akaumia kuona anaweka chuki isiyokuwa na maana kati yake yeye na shoga yake.
Mabel akamsamehe Vera, wakaombana uanze ukurasa mpya na maisha yaendelee. Mabel na Vera wakaja hadi chumbani kwa Rex. Rex akashtuka kumuona Vera. Mabel akamwambia Rex kuwa yeye na Vera walikuwaga marafiki tangia wakiwa wadogo na wamefunika kila kitu, kwa sasa ni marafiki. Rex hakuamini anachokiona. Kwa uthibitisho, Rex akapewa kumbato na Vera. Rex akaja chumbani kwa Sharon kwa mara ya kwanza. Sharon anaona haya ni maajabu ya nane ya dunia. Rex anasema ameingia kutokana na ruhusa iliyotoka kwa mama yake. Sharon hakuamini. Baada ya muda mfupi, familia iliyokuwa paka na panya, Simba na Yanga, wapo kwenye meza ya pamoja wanakula na kunywa kwa furaha. Evvy Movies ndiyo inatia nukta kwenye hii mashine iitwayo Fight for Me, ikimaanisha nipiganie. Ndugu yangu, ulishawahi kupiganiwa? Tuambie kwenye comment. Like, share na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupokea kazi zetu kutokea kwetu. Asante, uwe na wakati ulio mwema.
Evvy Movies.